Mabibi na mabwana, habari za saizi. Mimi naitwa Asha Mohamed Shabani, ni CEO wa Asha Tour Founder based in Hamburg, na rekodi video hii kwa niaba ya Watanzania na government of Tanzania na watu wote kwa ujumla. Nataka kuambia kuwa mimi Asha au Asha Tours ndio iliyomleta Mwijaku au Mwemba Burton kwa jina lake la passport au local names Mwijaku. Alikuja Ufaransa kuja kama marketing manager wa kampuni yangu na alikuja ku promote kampuni yangu ya Asha Tours, na nilimgharamikia tiketi na malazi ya hoteli, chakula na gharama za kumlipa yeye kama yeye na mpaka aliporejea Tanzania. Na hapa niko na mume wangu Mr. Dimitrov, karibu waambie wa Tanzania habari ya saizi. Good morning Mr. Dimitrov.
Good morning.
Huyu ni mume wangu na huyu ni Mr. Dimitrov, ni CEO of Asha Tour founder, so he also going to say something about Mr. Mwemba. Please welcome.
Yes. Yes. Hi, greetings from Hamburg Blankenese. It's early in the morning. This is my wife, Asha. I'm co-founder of Asha Tours. And yes, I can confirm that we hired Mr. Mwemba Burton and under his alias Mwijaku for content creation, promotion, and also sales for at the tourist fair in Paris. And of course, we covered all his flight costs, accommodation, food, and everything else. And we can also provide the according paperwork if necessary. And we were very happy because he's a very popular and great content creator in Tanzania and probably across the world too. Thanks.
Thank you so much. Nafikiri ndugu wa Tanzania mmemsikia Mr. Dimitrov hawezi kuzungumza Kiswahili. Amesema kuwa yeye alimleta na mimi kama mke wake ndio tulimleta Mwijaku. Na alikuja kwa niaba kampuni yetu ya utalii ni mpya, narudia tena, kwa hiyo tulimleta kama marketing sales aweze kupromote, na unavyojua mimi naruhusiwa kufanya kazi na mtu yoyote, kwa hiyo nilimeona yeye alikuwa bora kuja kufanya kazi na mimi na tutangaze utalii Paris, lakini alikuja kwa niaba ya Asha Tour EK ndiyo kampuni yangu. Katika makampuni 12 tuliokuja Paris, na kampuni yangu ilikuwepo na ndio aliyomleta Mwijaku na kumgharamikia kwa gharama zote. Asante ndugu wa Tanzania, asante serikali ya Tanzania, asante TTB, na kwa ujumla kama mtakuwa mmepata hii video na kuweza kuitambua na nimejitambulisha kama ni mimi, narudia tena, nilomleta Mwijaku kwa gharama zangu na kila kitu, sio Tanzania Tourist Board. Asante na alamsiki, habari za asubuhi na nawatakia mchana mwema. Asante.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.